Je, twaulizana huu mgokaa ni miraa au hii miraa ni mgokaa? Ndo presentation yangu ya leo. Nataka tuangalie hili shamba ni la mgokaa vile lilivyo, hali halisi ya mgokaa, mti wenyewe is a shrub, ni mti mfupi wenye majani kama vile mnavyoona. Next. Hili ni shamba lingine vile vile la mgokaa. Nafikiri tunaiona hali halisi ya mti mgokaa uko namna gani, sawa? Next. Huu ni mti wa miraa. Tuangalie picha ya kwanza, picha ya pili. Huu ni mti wa miraa, sawa? Next. Huu ni mti wa miraa. Kwa kifupi, miraa ni mti mkubwa, unakuwa jimti, watu wataupanda kule juu, wakati wanapovuna uvunia kule juu. Lakini mgokaa ni mti mmoja mfupi, ukiupanda kwa haraka wewe tayari wavuna, waleta mali yako Mombasa. Next. Sasa nataka kuanza mjadala wetu ama presentation yangu. Kwa hakika nimebainisha tangu studies za mti wa muguka zimefanywa, hizi studies ni za juzi, si za kitambo, haziwezi kuwa ziko more than 20 years. Lakini during my research niliweza kupata studies ya miraa, niliipata even as early as 1980. Kwa kifupi, mgokaa ni mti ulioingia hivi karibuni, na kwa hiyo hata nimeangalia zile studies ni kwamba hakujakuwa na studies za kutosha katika kubainisha huu mti wa mgokaa. Ndiposa nikasema there are only a few studies on socioeconomics and morphological or phenotypic characterization compared to numerous studies on miraa. However, no study on phytochemical analysis or chemical profile as well as genotype characterization. Wajua, kwa wale ambao wako katika masuala ya botanical, mti wowote leo ukitaka kuuthibitisha, uuthibitishi kwa njia moja. Sote hapa tunaelewa ya kuwa wewe mzazi waweza kuwa na watoto, ukaangalia wale watoto ukakuta huyu mbegu yangu inzidi, maanake naliona shikio lile lile langu, pua ile ile yangu, ile miguu yangu, eh? Lakini kwa mwingine kile ukitazama wakuta huyu anzidi kwa mamake na kwa babu zake, ama sivyo? Kwa hiyo kuwa wewe utachukua mti wa mgokaa uweke, uangalie jani, uangalie mti, alafu useme huu mfanana na miraa, haijatosheleza. Katika studies za leo ni lazima ufanye aina tatu ya studies ndio uthibitishe kuwa huu mti ni mgokaa. Kwa study ambayo imefanywa katika zile studies ambazo tumeziona ni morphological, kuangalia jani, urefu, upana wake, shepu yake, mti wake, mzizi wake, morphological ama phenotypically, kile ambacho unakiona ndio imefanyika kwenye swala la mgokaa. Lakini swala la chemical analysis, kuwa imebeba kiwango gani cha madini, cathinone iko kiasi gani, cathine iko kiasi gani, na madini mengine kiasi gani, haujafanyika. Na maanake sijapata zile twaje research ambazo kwamba nimejaribu kuzitafuta sijaziona. Vile vile genotypic characterization ama kuangalia DNA ya ule mti halisi pia sijapata kuona. Next. Kwa hiyo a few studies on morphological or phenotypic characterization, I mean phenotypic characterization have not been conclusive, especially on the taxonomy of the plant. Hii ni kweli kabisa. Huwezi kuwa ukasema kuwa yule bwana lile pazi lake la uso, yule kweli mwanangu, urongo bwana. So Waswahili husema kuna watu fanana, eh?
Za kuwa pengine mwenzio pahala ulimwengu mwingine, maanake shekhe, kuna shekhe mwingine labda nilimwona Dar es Salaam, je, nitasema namna gani? Maanake zile story za ajabu anasema kuna home and away. Je, mzee alikuwa na away game? Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kule kuangalia na kuthibitisha na kusema huu ni mgokaa haijatosheleza katika wasomi na mambo ya science, haijatosheleza na haijakuwa ni ushahidi kutosha ya kuwa ule mgokaa kwa kuangalia lile jani ukasema huu umfanana na ni miraa, kwa hiyo ni miraa, haijatosheleza. Instead, muguka has been identified as a variant of khat. Katika nakili ambazo kwamba zimekuwepo na ambapo zipo, research imefanywa in the name of khat, alafu miraa kwa sababu it's a Meru ama local name ikaingizwa. Juzi juzi likaanza kuingizwa jina la muguka, pia tutathibitisha. Next. Zile studies ambazo nimeziona, whether ni masters thesis za wanafunzi, maanake zimefanywa za kutosha on socio economic aspect, on morphological issue moja au mbili, lakini nimeziona kitu ambacho kwamba kimethibitishika na ndicho ambacho saizi ni lazima kitakuwa ni bone of contention, ni kwamba huo mgokaa una majina zaidi ya moja. Haya, inawezekana kuwa mti mmoja uwe na majina zaidi ya moja. Hapo pana shida, hapo kwangu pana shida. Lakini ukiangalia mraa uko wazi kabisa, jina lake tu ni moja, Catha edulis, iko very clear katika different researches, katika different studies, mraa umepatikana na jina, lakini huu mgokaa umeitwa majina tofauti tofauti. Mbali na yale mengine ambayo nimeona yamebeba local names, umebeba majina tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi kama wasomi, kama research scientist, hapo tumeinua bendera nyekundu, hapo pana walakini. Next. Today, botanical species identification employs integration of multiple techniques to guarantee the botanical species. Nimewaambia kama tunataka kufanya identification ya mti wowote ni lazima ufanye mambo matatu. La kwanza, morphological identification. Pili, chemical characterization. Tatu, DNA barcoding analysis ama DNA analysis. Haya yote ukishayafanya wewe ukasema huu mti unaitwa X, hakuna mtu atakuchallenge. Hakuna. Sijui kama tuelewana. Lakini mgokaa umfanyika tu morphological na watu wakasema huu ni miraa, tufanyeni ni miraa. Kwa sababu nini? Ubobee ndani ya ile sheria ambayo kwamba imesema miraa yalindwa na sheria ya Kenya. Next. Barcoding at the moment is the most outstanding method ambao kwamba kama wataka kutoa ushawishi, I mean, shaka yoyote juu ya naming, then barcoding is the way to go. Na nikasema this method is based on the analysis of a DNA segment that is highly discriminative and led to identify univocally a species by giving it 100%. The reason why nimeleta hii aspect ya barcoding kama the way forward ya analysis na kutoa shaka ni kwa sababu mara waambiwa sijui mgoka wa Meru on the higher side uko tofauti kidogo, sijui mgoka waitwaje wa Embu on the lower side uko tofauti kidogo, meaning wanataka kuleta aspect ya variance, aspect ya variability, aspect ya variation ambayo saa zingine inatokana na changamoto za mchanga au hali ya anga. Kwani hujaona vijana wampanda meli baada ya miaka 20 wamwona mtu wadunda bwana? Si ati kuwa ni rui, lakini ni ile hali yeye ashazoea mule ndani ya meli, yenda hivi basi anakuwa ni part of his life kwa sababu it's an environmental factor. Sawa eh? Au tuchukulie mfano kijana ameoa leo, baada ya miaka 10 ameenda gym, kijana mtoto atakayefuata, mtoto Allah atakapowajalia yule mtoto atakapofuata, Kile kijitoto kitaonekana kidogo kiko na muscle muscle. Huwa tunasema ile because of environmental variation, and that is a variance ambayo inatokana na ile hali ya mazingira. Kwa hiyo for us to be certain, sisi kuwa na uhakika na kutoa hizi shaka shaka, sijui za variability, sijui is a variant of miraa, lazima tufanye barcoding analysis. Next. Barcoding is a reliable tool for phylogenetic and taxonomical research. Hii inajulikana. Ukienda Amerika hii wanaelewa, ukienda China hii wanaelewa, ukienda Europe hii wanaelewa. Sijui kwa nini hapa Kenya tuwe sisi hatuta embrace barcoding analysis. Na nikasema vile vile this technique is able to identify a plant regardless of morphological characteristics. Hii nimeiweka wazi, hata iwe ule mtu uko namna gani. Kwani jameni, hatujaona kuwa kwa bahati mbaya watu wamepata ajali wako beyond recognition, na bado watu wakachukua sample na watu wakabainisha, wakajua huu mwili wa mtu fulani, huu mwili wa mtu fulani. Kwa nini tusitumie barcoding analysis na kuthibitisha kabisa huu mgokaa ni miraa ama miraa ni mgokaa au mgokaa ni miraa, etwaje ni mgokaa peke yake? Next. Kwa hiyo nikasema kwa vile morphological imefanyika na it is misleading, nimesema lazima tufanye barcoding, na nyingine ni lazima tufanye chemical characterization. Nimekuwa in touch with our renowned professors here in Mombasa ambao wako kwenye my university, na aspect ambao tumeizungumza on chemical profile ambao pia tutaifanya ni kwamba okay, watu wanasema mgokaa uko na cathinone na cathine kwa wingi. Hiyo peke yake inaitofautisha na mti unaoitwa miraa. Kwa sababu kwa nini huyu ana rangi nyeusi, huyu ana rangi nyeupe? It is the gene expression. Kwa nini yule bwana kidevu chake ncheusi, kile cha yule mwenzetu kijamvi? It's a gene expression. Kwa nini yule bwana anatwaje ana lilazi, huyu mwingine nywele bado zinja kichwani? It's a gene expression. Kwa hiyo wakati tutakapokuwa tutasema oh, mgokaa ni ule ule lakini cathinone iko kwa wingi, that alone is enough to tell us ya kuwa mgokaa si miraa. Mgokaa ni mgokaa na miraa ni miraa. Next. Sasa najua tuko na kesi na wala sitataka kuzungumzia details za kesi, maanake kisheria kesi ikiwa kotini hutakikani uizungumze, lakini mimi nataka kuzungumzia tu hizi sheria zilifanywa somersault namna gani mpaka watu wakaleta mgokaa ndani yake. Twaelewa kuwa the genesis of miraa imetokana na the Crop Act of 2013, ndivyo ama sivyo? Na ile sheria katika section 7(2) of that act inasema the cabinet secretary may, get the word may, kwa wale walio mawakili hapa, saa ingine it is the choice of words. May na shall pana tofauti. Shall huwa ni lazima, may huwa iko na yani ako at liberty, aweza fanya aweza sifanya. The cabinet secretary may by notice in the gazette, kuwa aweza kuweka kwenye Kenya Gazette, aweza asiweke, lakini may declare any crop to be a scheduled crop for purpose of this act. Kuna aspect ya public participation. Kuna uwezekano kweli waziri akafanya jambo bila public participation? Na katika sheria zetu za Kenya hiyo itakuwa ni sheria kweli? So iangalieni hapo, hii iko na walaki. Ikiwa Kulikuwa hakukufanyika public participation na hii ikakuwa slotted in, it's a very good ground. Kama vile ambavyo kwamba tunasikia sikia kwenye magazeti ama vile kuwa pengine hizi executive orders hazikuwa na public participation, equally the same. When we found this miraa or muguka into the law, aspect ya kwanza tutajiuliza, issue ya kwanza tutajiuliza, kulikuwa na public participation ama ni hii sheria ilikuwa with a lot of impunity? Sawa, eh? And then hiyo section 7 ikawa inaieleza katika schedule ya kuwa ule mti utakuwa ni mti gani, na kwa hiyo wakaweka katika part 3 of the first schedule ambayo inazungumzia crops with no breeding program, na hapa wakaweka miraa as Catha edulis. Get the word, miraa peke yake, Catha edulis. Tuko pamoja? Miraa hapo ikaingia ndani ya jopo ya ile mimea ambayo tunaijua kama cash crop in 2013. Hii sheria wakati imepitishwa. Tuko sawa mpaka hapo, eh? Next. Haya, ndo mwejue sengine kuto either wajibika kwenda kwenye public participation ni hasara kwetu, au kutofuatilizia hizi public participation na hizi sheria huwa sengine ni hasara kwetu. Next, ikawa ni lazima iletwe regulation. Ikaletwa regulation ya 2022. Ile ya 2022 ikaonekana haikuwa sufficient. Mwaka uliofuata ambao mwaka jana wakaleta ya 2023, ambayo hii sheria ama hii regulation nawaomba muiangalie sana, kwa sababu hii ndiyo imeintroduce muguka. Katika regulation ya 2022 muguka was nowhere. 2023 muguka ndio imekuwa introduced into the law as part of the crop the Crop Act 2013. Na inasemaje? The Crops Miraa Regulation 2023 revokes the Crop Miraa Regulation 2022 under paragraph 34 to introduce muguka. Wajua mtashangaa mbona ninatumia paragraph mara ninatumia section. Kawaida wakati tunataka kunukuu constitution tunasema article ama sub article. Tuko pamoja? Nikitaka kunukuu sheria, an act of parliament, nasema section ama subsection. Nikitaka kunukuu a regulation of that act nasema paragraph. Tuko pamoja? Kwa hiyo paragraph 34 of this regulation 2023 ili revoke ile regulation ya 2022, lakini wakati ina revoke ile ilikuwa ina introduce nini? Muguka. Kwa hiyo muguka, it is now part and parcel of that regulation for their understanding. Lakini nafikiri mimi nimeonyesha kuwa muguka is not miraa. Nafikiri mpaka hapo tuko pamoja, eh? Tuangalie in the same paragraph 2 of that regulation 2023 imefafanua nini miraa. Wacha nisimame kwa hapa ndo nisome vizuri na mimi. Miraa means the plant or part of the plant of Catha genus known botanically as Catha edulis, specified in the first schedule of which act? The Crop Act 2013. Sawa? To the act, I mean, or any interspecific hybrid involving this species. Tuangalie involving this species, yamaanisha this species iko in reference to miraa. Kwa hiyo kama kulikuwa na mwembe ukakatwa ukafanywa grafting na ule miraa, kile kiungo kitakachotokea ama yule mtoto atakayetokea yualindwa na sheria. Interspecific yamaanisha mti wowote within the genus ukachanganywa na ule mraa, basi kitakachotokea chalindwa na hii sheria. Alafu ikasemaje tena?
Of any progeny, mtoto yoyote ambaye kuwa atazaliwa baada ya kufanya hiyo grafting, wale walio kwenye agriculture, si mnasikia grafting artificial sijui nini, chochote kitakachotokea baada ya kichanganyo hichi na hichi kinaangukia pale. Of such hybrid and includes variety locally referred to as muguka. Sasa hapa wakatia muguka on the basis of what? Which scientific evidence that imewapatia uwezo wa kuleta muguka into that aspect? Je, huu muguka ulichanganywa na miraa ndo ukaweza kuwa ukweni mti sasa pia uwe part of miraa? That is the bottom line. Next, that's another question to answer. So in conclusion, nasema science will be required at this juncture to prove beyond reasonable doubt that muguka is not miraa, and hence muguka should be subjected to the Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Control Act of 1994. Nyinyi hapa Kenya mshasikia kuna sijui Bangi Act. Sinaona ukipatwa na bangi sheria ni hii ya psychotropic substance. Basi pia vile vile wakati science itaprove ya kuwa muguka is not miraa, then muguka should be subjected to that law. With those few remarks, naomba nitoe shukurani. Kama kutakuwa na maswali yoyote nitayajibu.
Shukran, Dr. Kaka.